Ukiangalia muamala huu wa Makureshi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wakitarajia mtu huyu watawasamehea.
Naam. Sawa. Naam. Ahsan.
Yani anapowauliza mimi nitawafanya nini nyinyi, anamwambia hakika utatufanyia kheri.
Naam. Khairi. Naam.
Je, sisi Waislamu katika zama hizi, je, wenzetu wasiokuwa Waislamu, Wakristo, je, inafaa tufanyeje ili wao pia watutazame katika mtizamo huo ya kwamba sisi leo tukiwa na nguvu hatutawachinja kama wanavyowachinja Madaeshi?
Naam. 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 Ahsan. Naam. Naam, naam.
Je, sisi tutakuwaje nao? Kama kumalizia dakika hizo mbili.
Kwa hakika Uislamu halisi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sio Uislamu wa kutumia nguvu.
Naam. Naam.
Ni Uislamu unaotumia hekima, sio Uislamu wa kumdhuru mtu, bali ni Uislamu ambao unataka yani uzuie wewe kudhuriwa, lakini sio wewe uende kumdhuru mtu. Na ni Uislamu ambao kwa hakika asili yake Uislamu umetujia ukiwa ni amani kwa watu wote. Yani, na ndio maana Uislamu ukaitwa dinul Islam, yani dinu ya amani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuasisi kuwafanyia ubaya wale wasiokuwa wafuasi wa dini ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Naam.
Na ni kwamba na Qur'ani inatuambia kwamba tusitumie nguvu katika kutangaza zile dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam namna hii alitufunza namna ya kufikisha tablighi pasipo kumtenza mtu nguvu.
Dini. Naam.
Hivyo inavyotokea kwamba wale wasiokuwa Waislamu, baadhi ya wanaosema wao ni Waislamu wanaenda kuwaua kwa kule tu kutokubali ile imani yao au kutokubali kuwa Waislamu, ni kwamba wanakosea. Bali Mtume alikuwa na ada na utamaduni wa kuwaheshimu wasiokuwa Waislamu na aliishi nao vizuri, na katika minasaba yao Mtume alikuwa akiwapa hata zawadi pindi walipokuwa wakifariki.
Naam.
Mtume alikuwa anaonyesha heshima juu yao. Hata Mayahudi tunatambua ni kwamba ni maadui wa Waislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, riwaya inasema Yahudi alifariki akapita, Mtume akaona inasindikizwa ile jeneza lake, Mtume akasimama ile kupay attention kwa ile jeneza la yule ambaye alikuwa ni Yahudi na anapitishwa mbele yake.
Naam. Naam.
Ni kuonyesha namna gani Uislamu unavyojali kila mtu, Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Na haya tunatakiwa kujifunza kutoka sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi.